Uhali gani mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali kutoka katika kituo hiki pendwa duniani, Daily News Digital. Taarifa hii inatokea mkoani Arusha katika wilaya ya Longido, mpakani kabisa mwa wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro, na ni matokeo ya mnada uliofanyika Julai 23, mnada uliohusisha uuzaji wa mifugo kama ambavyo picha za Julai 23 mwaka huu zilivyosambaa katika mitandao ya kijamii, pamoja pia na kituo chetu cha HabariLeo kiliweza kutoa taarifa hiyo na kuelezwa kwamba mifugo hiyo iliharibu mazao ya mashamba ya wakulima katika wilaya ya Siha, na kwa kufuatwa taratibu za kisheria na kanuni na baraka kutoka mahakamani, serikali ya mkoa wa Kilimanjaro ikaamua kuuza mifugo hiyo, ambapo takribani ng'ombe 483 ziliweza kuuzwa katika mnada huo pamoja na mbuzi takribani 1300. Lakini kila kitu kina faida na hasara zake. Moja ya athari ambazo zimetokea katika uuzwaji wa mnada huo ni wafugaji kuathirika na kupatwa na janga la njaa, kwa kuwa wao wanaendesha shughuli zao kwa kutegemea mifugo hiyo, kwa kufanya biashara ya uuzaji wa mifugo na kuweza kujipatia kipato. Lakini pia madhara mengine, inaelezwa kwamba wafugaji hao walipata mshtuko juu ya kupoteza mifugo yao kwa kuuzwa kwa mnada huo, na wengine ikapelekea kutaka kujinyonga na kuzuiwa. Hapa ni sehemu ndogo ya maelezo kwa niaba ya wafugaji hao.
Kwa jina naitwa Lomoni Olisiato Molel, diwani wa kata Ormoloko. Katika tatizo lililojitokeza juzi ya kuuzwa mifugo, wale wananchi baada ya kuuza mifugo yao, kwa kweli kuna wananchi wengine ambayo walipata shida, ambao mpaka sasa hivi kuna wengine wako mahospitali, wengine kabisa walitaka kujiua kabisa, kujinyonga, kunywa sumu, ambao tuliwanyang'anya sumu kabisa kwa sababu ya athari kile ilichotokea siku hiyo ambao haijawahi tokea, na wale watu wameachwa, kwamba kuna wengine wenye mifugo, mbuzi zote zimeuzwa, ng'ombe zote zimeuzwa, wakabaki tu empty na watoto, na wale zile kaya zina watoto wa shule, zina watoto ambao wanahitaji kulelewa. Lakini kwa athari iliyotokea ambayo ndio tunayoomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila siku inapotokea majanga kama haya, wawe na busara, kwa sababu hili lilitaka kutuumiza na wananchi baadhi kuondoa maisha yao kwa sababu ya athari ya namna hiyo.
Mimi kwa majina ninaitwa Simon Olenasalei, ni mwenyekiti wa kijiji cha Elerai. Wilaya Longido, uchumi wao mkubwa ni mifugo. Kwa hivyo familia hizi zimeingia kwenye dimbwi la umaskini, kwa sababu kuanza kumpata mfugo na kumzalisha ni kipindi kirefu. Sasa kwa kweli ndugu zetu, familia hizi zilizopata mkasa huu wa kutaifishwa mifugo wao, tunatarajia kupata familia ambazo kwa kweli zitakuwa maskini na maskini wa muda mrefu. Na tunasikitika kwa viongozi wametoa ufilisi mkubwa, yani hasara kubwa, kwa sababu familia hizi wamezipeleka kwenye umaskini.
Hatua za awali katika kunusuru janga hilo la njaa zimechukuliwa na mbunge wa jimbo la Longido ambaye pia ni naibu waziri wa madini, Daktari Steven Kiruswa, kwa kufanya mambo mawili. Jambo moja ni kupeleka tani moja ya mahindi yenye thamani ya shilingi 740,000 kwa ajili ya chakula katika kipindi hiki cha mpito ambacho wanapitia wafugaji hawa. Lakini jambo la pili, ameiandikia barua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kupewa chakula cha msaada kwa takribani tani 200 kwa ajili ya wananchi hawa wa jimbo la Longido ambao wameathirika vikali na uuzwaji wa ng'ombe ama mifugo yao.
Kaya 17 mmebaki maskini wasio na mifugo, na serikali pamoja na kwamba ni sheria yetu ya serikali ndio imefanya kazi yake kwa utaratibu wa kisheria, haitawaacha mfe njaa. Nimeshapeleka maombi ya chakula cha njaa kwa ajili ya hizi kaya 17, na utaratibu wa kupata chakula cha njaa inaenda mpaka ofisi ya waziri mkuu. Taarifa imeshafika, tunangojea utaratibu, alafu nitawaambia siku gani chakula kitaanza kupatikana cha njaa kwa hizi familia 17. Na tumeomba tani 200 kwa kuanzia. Msinishukuru mimi kama mbunge wa jimbo la Longido, mshukuruni serikali ya Mama Samia, kwa sababu hata yeye amesikitika kusikia kwamba ubinadamu umeshindwa kutumika, ng'ombe wakataifishwa wakati wenye ng'ombe walishaanza kukubali kwenda kulipa hasara iliyotokea kwenye mashamba ya wenyewe. Mpigieni Mama Samia makofi.
Kwa hiyo chakula cha kuwasaidia msife njaa kitatolewa na serikali. Hiyo ndio hatua ya kwanza niliyochukua. Hatua ya pili, kwa sababu hiyo inachukua muda kuandaa, nilikwenda mimi kutafuta chakula kwa nguvu yangu binafsi kama mbunge. Nimepata tani moja ya mahindi, mifuko ya kilo 50 50 20, ili zile kaya ambazo ndio wana hali mbaya, kama ni wote 17, walau watapata mfuko moja moja wa kilo 50 leo, na zitabaki mifuko mitatu, mtaamua nani ana hali mbaya muongezee. Hapa kuna mifuko 20 ya mahindi masafi yaliyotoka kwenye store ya serikali, ambayo ni yale yanayouzwa ya bei ya serikali. Lakini pia nimepewa tani 30 kwa ujumla ambazo ni za bei ya serikali. Hizo za msaada bado utaratibu wake ni tofauti, tunasubiri. Lakini hiyo ya serikali kwa ajili ya hizi kaya imetengwa tani 30. Leo nimechukua tani moja, mimi nimelipa kwa pesa yangu mwenyewe, ndio hii ambayo bila gharama ya usafiri, mafuta na nini ni 740,000. Kuna tani 29 imebaki ya kwenu. Nikaanza kusema kwa sababu nimewaletea hii ya leo, kuanzia leo wale ambao mlikuwa mnawachangia hizi familia chakula, kama una pesa ya kuchangia, changeni zikusanywe, zikitosha tani kama hii, mnakuja tena mnachukua tani moja. Tani moja ni mifuko 20 ya aina hii ya kilo 50. Hiyo chakula ni yenu wakati tunangoja ya msaada. Kama ya msaada itawahi, hiyo watanunua watu wengine ambao hawajafilisiwa mifugo yao kama watahitaji. Maana kilo hapo, kilo moja ni shilingi 740 bila usafiri. Ndio haya mimi nimewaletea.
Kwa hiyo nilisema kwamba kwa sababu tumemsindikiza bosi wangu hapa na kuna kaya ambazo mpaka sasa wana hali mbaya zaidi, na mimi siwezi kutoka bila kuchangia huo mchango. Kwa hiyo mheshimiwa, na mimi nitachangia nusu tani, au kama wataamua kuweka kwenye hiyo mifugo sawa, ili kuungana na wenzetu.
Kupitia hili inaelezwa kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella pia yeye anatafuta nguvu ya kwenda kuwashika mkono wafugaji hawa wa wilaya ya Longido ambao wanapakana mwa wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro. Je, katika hili tumejifunza nini? Haya hapa ni baadhi ya maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaeleza vyema juu ya swala la sheria. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hii ni Daily News Digital, lakini nakuacha na maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chief Angaya Mama.
Nilikuwa nasema pamoja na kutumia vifungu vya sheria na ufundi mahakamani, kubwa kwa wewe unayetoa haki ni kuisikiliza nafsi yako. Je, hapa natenda haki au sitendi haki? Katika kutoa maamuzi, utu wa mtu nao utazamwe. Na tunapozungumza utu wa mtu ni yule unayemhukumu, lakini na wewe unayetoa hukumu. Utu wako unakutumaje? Uchukue fedha unyime haki ya mtu, au umpe aliyetumia umahiri na ufundi wa vifungu kumnyima haki mwenye haki? Utu wako unakwambiaje?